Nyumbani tunaenda kumalizia shughuli kule, yani kule ndo tunaenda kumalizia kabisa kuingia fainali. Na tumetangaza vita dhidi ya vilabu vyote barani Afrika. Wajue Young Africans iko serious na mashindano haya, na saizi naona wameanza kushtuka usingizini taratibu. Kila mmoja aliyelala kwenye michuano ya kimataifa ameanza kushtuka. Leo nimeona Kafu ameleta ma security kama milioni hapa kutulinda tu mashabiki wa Yanga. Wanajua namna ambavyo tuna hamu ya kulichukua ile kombe, na nawaambia kabisa rasmi, tukiingia fainali aidha tulichukua kihalali au tuliibe. Yani hili ni la kwetu. Yani hawa madunduka wakae kwa kutulia, wajue kabisa tukiingia fainali ni la kwetu, aidha tushinde tulichukue kihalali au tuliibe. Yani kwamba limewekwa pale sikombe uwanjani, wajiandae, yani wakilegalega, yani tunalipitia tunaondoka nalo. Sisi ndo kimataifa, sisi
Bwana, umemwona lakini mpinzani.
Ya, nimeona namsikia ndugu yangu hapa na natamba kweli kweli, lakini wamedeserve kupata hii nafasi.
hao. Sisi hao.
Unajua leo Yanga kipindi cha kwanza kweli alikuwa ameteleza kidogo, sijaona mpira mzuri kwa Yanga. Marumo ndio alikuwa anatawala mpira, lakini kipindi cha pili nimeona Nabi sababu alizozifanya. Yule kweli ni kocha. Ya, Nabi ni kocha.
Sasa
Kwani wakati cheza nao nafikiri Nabi alifeli wapi?
wewe, hii tofautisha Yanga ile.
Yanga hakucheza.
Hii ni Yanga ambayo haijarogwa. Haina hii haijarogwa.
Unasikia?
Haijafanywa manduva. Hawa wanajua walichokifanya. Wanajua. Sio uongo. Hata leo wametaka kuichezea mechi yetu, wanataka kuichafua mechi yetu. Hilo wameshindwa kwa sababu shughuli zao zenyewe zimewashinda. Wanataka kuingilia shughuli za watu. Ndio kinachowabusibu.
Yaani unasikia? Nabi na ukocha wake wote hamwezi Robertinho. Yaani juu na ukocha wake wote.
Astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Unajua ni kwa sababu gani? Kwanza akimwangalia tu Robertinho huwa anaogopa. Hajawahi kumfunga hata siku moja.
Sasa hapa mimi ndo ninapokasirika.
Tangu anaanza ukocha wake, wakikutana, subiri kwanza.
Kiwale tuende taratibu.
Subiri, twende kwanza.
Twende taratibu.
Subiri sasa.
Okay, in general.
Na ndio maana walipokutana, tulivyokutana Samina huyu bwana, nilimwambia siku ile, bwana leo utakula chuma mbili. Umeona, hakuamini. Kweli Robertinho kila akipiga, nani Nabi kila akipiga jicho kwa Robertinho, Robertinho anazidi kusoka mifumo, anasema kimeumana hapa kweli, mpira kuisha chuma mbili wamechezea. Lakini kwa ubora wa kikosi cha Yanga kizuri.
Sasa mimi nataka nimpe maelekezo huyu ndugu yangu. Lazima tuelekezane kifootball. Yaani ukisema Nabi amwezi Robertinho kwa sababu ya kupoteza mchezo wa dabi mmoja ambao tunasema mchezo wa yani si ndio tumaana tukaambia ule mchezo ambao Yanga imerogwa, tofautisha na hii Yanga ambayo haijarogwa. Sisi tumefungwa na EF, ina maana kocha wa EF naye na Nabi, ina maana kocha wa EF ule ni bora kuliko Nabi. Mwalimu unatakiwa uwe na akili ya season nzima. Sasa hivi ninavyoongea na wewe kwenye hii dunia nzima hii, Yanga ndio timu pekee ambayo inashiriki michuano yote ambayo imeanza nayo msimu mzima. Yaani kaanza nayo kwenye ngao ya hisani, Yanga kachukua kombe kaliweka kabatini. Kwenye ligi kuu mpaka sasa yeye ndo anaongoza kwa ligi, ambaye anaongoza kwa alama 7, uhakika wa kuchukua uchampioni wa ligi kuu umebaki mchezo mmoja. Yanga hii ya Profesa Nabi ndio ambayo kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua ya nusu fainali tayari inaongoza kwa goli 2-0. Alafu kumbuka Yanga mchezo wa mwisho kuruhusu bao ni dhidi ya Real Bamako kwenye hatua ya makundi ugenini. Baada hapo akaja nyumbani wakala chuma, hatujaruhusu goli. Tukaenda kwa Mazembe wakala chuma, hatujaruhusu goli. Tumeingia kwenye robo finali, tumecheza na Rivers United nje ndani, hatujaruhusu goli na tumeondoka na magoli mawili. Na leo tuko kwenye nusu finali, tumeongoza goli 2-0, hatujaruhusu goli. Huyo ni mwalimu nani? Profesa Nabi. Nenda kwenye michuano mingine FA ya Tanzania, bado mwalimu yuko kwenye hatua ya nusu finali. Mwalimu bora ni yule ambaye anajua kucheza season nzima, anajua kucheza michezo yote, kwamba leo na balance mchezo huu na uchezaje na mchezo huu na uchezaje. Kocha wao mpaka saizi msimu huu tunasema wameumaliza mwendo bila ya ndoo, kote wameishia huku robo, huku nusu, huku nini, yani ndio wameishia hivyo. Hawana kombe na hawajui kucheza fainali yoyote msimu huu. Hawana uhakika wa kucheza fainali ya FA wameshakosa, ya Champions League wameikosa, imebaki nini? Ligi. Kwa sababu ligi kuu yenyewe ndio wako nafasi ya pili kwa alama 7 nyuma. Sasa unamhesabia kama ni mshindani, sio mshindani. Mshindani anaachwa na nafasi ya alama 1, 2, 3 kidogo, yani mchezo mmoja mtu unaenda mpaka kwenye ubingwa mchezo wa mwisho. Sasa kocha wao kaishia kwenye nafasi ya michezo miwili mbele kutangaza ubingwa. Mwalimu wetu sisi ni mkubwa sana barani Afrika kwa sasa, ni mkubwa sana kuliko mwalimu yote. Yaani wasimfananishe mwalimu wetu na mwalimu wao. Mwalimu ambaye anajua kusoma mchezo akafanya hesabu vizuri, wao wenyewe wanamtamani. Naamini hivyo. Sio wewe mtamani Nabi kweli afundishe madunduka?
Chifu Nabi mwite Chifu Nabi.
Subiri, unajua Nabi ni kocha mzuri, sikatai.
Kwa uwezo wa Nabi utamani awepo Simba.
Yaani timu yote inaweza ikatamani kuwa na kocha mzuri.
Sasa Unamwachaje Nabi?
Umeona? Subiri, subiri sasa, subiri sasa. Kwa hiyo timu yote kama inahitaji kuwa na kocha mzuri, Nabi ni kocha mzuri, anaweza labda Azam akamhitaji. Umeona? Simba kwa sasa Simba hatuwezi kumhitaji Nabi kwa sababu bado kocha wetu tunamhitaji.
Hasa kocha wenu si tumtaweza kumtaka kocha wenu.
Mna imani naye?
Tunahitaji kumpa muda. Unajua kwa sababu gani? Kocha akakikuta kikosi kile, si unajua eh? Kakikuta kikosi, kwa hiyo sometimes inampaga ugumu hata kufanya sabu. Unajua hata wachezaji walioko nje anaona kabisa huyu nikimweka bado hana ubora wa kukizi kwenye kikosi changu, na ndio maana tunamwamini sana. Amekuja kumbadilisha. Yaani imagine mtu kaja kumbadilisha Kibu mpaka amekuja kuonekana mchezaji mkubwa. Just imagine. Kaja kumbadilisha Kibu mpaka sasa Kibu anawaka.
Lazima nicheke.
Umeona?
Kibu kabadilika.
Kwa hiyo Kibu kabadilika sana. Kwa hiyo kocha wetu sisi nasi tunampa muda.
Wewe Kibu kabadilika.
Kwa hiyo msimu ujao nawaambia ndugu zangu hao watakalo kutana nalo balaa watakalo kutana jana.
Wewe unajua mimi kwa nini nafurahi? Unajua kwa nini nafurahi? Yaani ukasema mwenyewe kwamba kocha msimu ujao, kwa sababu msimu huu hajatengeneza kikosi kakikuta, inabidi atengeneze. Unajua maana kutengeneza, yani unaanza moja au unaanza sifuri. Ina maana msimu ujao tayari si mabingwa, kwa sababu hao wenzetu ndio wanaanza kutengeneza. Si tayari tushaiva. Unajua tuko kwenye moto. Yanga hii haijawahi kutokea. Mimi na lillahi rasuli. Yanga haijawahi kutokea kama hii ya Profesa Nabi. Kwa hiyo kama wao msimu ujao wanatengeneza ndio wanaanza moja, kocha wao atengeneze timu, basi sisi msimu ujao ni machampioni tena.
Bwana Godi, kabla hujaenda mbali sana, pengine labda mkifanikiwa kucheza hatua ya fainali, mtani ataliweza kulilipa hili?
Hili litachukua kama almost miaka 30 mpaka 50 au nusu karne. Yani unajua kwa nini? Kwa sababu ya siasa zao ambazo wao hawajajiandaa nazo vizuri. Sisi tulikubali kuanza moja, tukatengeneza kitu, tukakubali kuwa na watu ambao ni wa kisasa, tofauti na watu wa mchongo mchongo. Huwezi kuwa na Mangungu ikachukua miaka miwili katika uongozi wake au miaka minne akaweza kulipa ili jambo la kuingia fainali kwenye michuano ya kafu hii ya kisasa, hii ya kileo ambayo tunaizungumza, michuano ambayo inatambulika kidigitali zaidi. Itawachukua miaka mingi sana mpaka wafanye maamuzi ya kutafuta vijana wanaojua soka, wenye elimu kubwa, wenye hela. Sio tu wenye hela, wenye mipango. Bwana, sisi tuna watu wenye mipango, wana hela, wanajua mpira, japo waliitwa wauni, lakini sisi tulikuwa na imani nao, na ndio maana aligombea injinia peke yake. Hakutokea mtu mwingine. Tulivyomwona huyu ana akili timamu tu, tukaambia wewe gombea mwenyewe, akitokea mwingine tunamtandika viboko. Na uwezi ukaona uchaguzi ujao akatokea mwingine ampe challenge. Huyu anafaa kuongoza Yanga hata miaka 50. Yaani ukiacha katika viongozi bora waliowahi kutokea kwenye nchi yetu, ukimuondoa Mwalimu Nyerere, baba wa taifa hili, injinia anaingia kwenye rekodi. Engineers jamani.
Neno lako labda la mwisho, labda unawaambia nini labda watani baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC?
Wakihitaji furaha kwa sasa, furaha kwenye taifa hili imebaki kwa Young Africans, kwa sababu bado tuko kwenye michuano ya kimataifa ndugu zetu, na hakuna timu nyingine kwenye ukanda huu wa jangwa la Sahara ukiondoa South Africa kidogo ambao wako kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukihitaji furaha ya kweli kwenye taifa lako, shangilia Young Africans. Kwa hiyo tunawakaribisha madunduka watuunge mkono, kama wakishindwa wabaki huko huko, sababu sasa yenyewe tunatosheleza vile vile. Ila huyu ndugu yangu huyu anakuja kwenye mechi zetu, anakula burudani, ana enjoy soka, mwacha enjoy soka. Lakini watani, karibuni Young Africans.
Shukrani.